Rekodi zinaongea kama ambavyo pia Harmonize alishawahi kuzungumza miaka ya nyuma kwamba kuna wasanii ambao wanafanya vizuri na wanaingiza pesa, lakini sio waongeaji na sio watu wa kiki. Sasa nikukumbushe kwamba kwenye ile kauli ambayo alizungumza Harmonize miaka ya nyuma, basi leo ninakusanua kwamba kuna msanii ambaye huaga aongei. Ukisikia humble artist, basi msanii ambaye yuko humble sana, mshikaji fulani ambaye kapoa, hana maneno mengi, hanaga skendo na sio mtu ambaye anapenda kujiproud, yani iwe katika interview, lakini huyu mwamba I say no one like him. Hapa anamzungumzia Jay Melody, Lil J mwenyewe, ambaye kiuhalisia nitakukumbusha na kukusanua kwamba kwenye rekodi ambayo aliiweka ni katika nyimbo ya Sugar ambayo ilikuwa ni hit song ya Tanzania, ambapo unaambiwa katika maokoto na katika swala zima la yeye kuingiza katika platform tofauti tofauti aliingiza zaidi ya dola 100,000. Yani hapa anazungumzia zaidi ya milioni 250 na kuendelea. Sasa hapo ni katika kuangalia pia ufuatiliaji pia wa Boomplay, iTunes, Spotify, lakini pia na mtandao wa YouTube. Ngoma ya Sugar ambayo ilikuwa ni hit song ya Jay Melody ilimuingizia pesa na kiasi hicho ambacho nimeweza kukutajia, kiasi cha zaidi ya dola 100,000. Na katika mitandao ya kijamii hilo ni jambo ambalo linawezekana. And of course kabisa Jay Melody ikafikia hatua kwamba ndo akanunua nyumba, akanunua gari na maisha yake yakaendelea, na pia akawa anafanya biashara tofauti tofauti za kuinvest, lakini pia akawa pia na apartment za kupangisha. Maisha yote ya Jay Melody yakaanzia kwa kupitia nyimbo ya Sugar. Kwa hiyo ni rekodi ambayo ipo na ningependa sana pia iwekwe kama kumbukizi kwa Jay Melody, lakini uhalisia ni kwamba huyu kijana bwana hanaga makuu na hanaga manjonjo ya kutafuta trending, ya kutafuta pia attention labda kwa mashabiki. Yeye anachokifanya ni kudedicate pia uwezo alionao na kuachia kazi. Masuala ya kiki na trending waachie kina Harmonize, waachie kina Alikiba, waachie kina Diamond. Kila mmoja ana focus na maisha yake, kwa sababu kiuhalisia Alikiba na Lil Jay Melody, naweza nikasema kabisa kwamba Jay Melody sio mtu wa kiki kumshinda Alikiba. Yani Alikiba naweza nikasema kwamba kwa Jay Melody bado anasubiri. Yani Jay Melody ni mtu ambaye yuko cool sana na yuko humble.